Jenga Kijana imenibenefit personally through kutuwekea businesses, so hapo hivyo tumeweza kujisustain kiasi, na at least hiyo profit unapata kidogo unaweza enda nao kwa nyumba ufanye vitu 1 2 1 2, si ndio? Alafu pia Jenga Kijana pia imeweza kutuletea trainings huko chini line 7, tumeweza kubenefit through them, ambapo tumegain knowledge na program zao. Wamesupport na matroli, some wheelbarrows na other necessities. So sisi tumeshukuru sana, na I personally nimeweza kubenefit because sahii mimi naweza kuwa na kitu naweza weka kwa mfuko. Hiyo form ya kwenda kuiba ati kwenda kuibia mtu nini imejaribu kunitoa kwa akili. Na at least pia hiyo knowledge yao pia ya kutupatia training hapo nje imeweza kunisaidia cause naweza sahii manage my own business. Ule youth mwenye uko pale nje Mashimoni, line 7, Kibra mzima, mimi ningependa tu kuambia hapa nje kuna mtu mwenye anaweza kusaidia. Na pia usiweke akili yako kwa vitu zote za mtaani. Ujaribu kutoka nje, ujiengage na these kinds of programs like Jenga Kijana. Mimi ningependa tu kurudisha shukrani kwa Jenga Kijana. Jenga Kijana, I will forever cry for Jenga Kijana cause imetusaidia sana. Pale mtaani sisi tulikuwa tunahangaika sana.
Before I joined Jenga Kijana, I was doing street ambush or arts in the streets of Kibera, where we would lock a street, perform, give the show a certain theme, addressing something in the community, and then would use art to educate the community. And I came to know about Jenga Kijana through a lady called Dorcas, who works in Beacon of Hope. I was given a call in a time when we needed more opportunities for our people. It was after COVID, and we were really looking for opportunities for our people to take, and I felt like it was the right thing for me to do. So I joined Jenga Kijana program as a youth volunteer in Nairobi, specifically in Kibra. And in Kibra, we did two trainings. One happened in Line Saba YMCA, and the other happened in Sarangombe Ward, where in Line Saba we interacted with around 50 people, 50 young people from 4 different groups. And in Sarangombe we interacted with 40 to 50 people from 3 different groups. All these were young people in need of opportunities, but could not find a place to learn or even get opportunities for education. So we pursued it, and God has been faithful, because as we speak now, a lot of young people learned about entrepreneurship, mental health. You know, it was past COVID, we needed a lot of this. We also learned about sexuality and a lot of things to do with business. After that, those who were very active in the classes got scholarship opportunities to study at Beacon Technical Center. And a lot of them benefited and also got opportunities to go for internship. And I think some of them are now employed, courtesy of Jenga Kijana. To me, this is God-given. This is true hope for our community. Though it did not reach a lot of people, the few that got the opportunity represented the rest well. As Street Theatre family, I can say Beacon of Hope, as the name is, is truly a true beacon of hope. Because if I can think of our journey with Beacon of Hope, I first met the director of Beacon, Ma'am Jane. I call her Ma'am Jane, I think 5 years ago. And she saw what we were doing in the community, and she asked me, what can I do for you? And I told her, all I want is for you to keep supporting us, support this community. And to be true, she has been true to her word. To date, she has not left us. What I like about Jenga Kijana project is that, number one, it was addressing the most urgent need for the youths in Nairobi. And let's not just in Nairobi, but across the country.
Because right now after COVID, we were so much in need of mental health opportunities. We were so much in need of business training, entrepreneurship training. We were so much in need of sexual talks, and nobody was coming up for the youth in Nairobi. And Jenga Kijana came at a time when we most needed it. And personally, I'd say Jenga Kijana has been an eye-opener even to me in my life and even the things I do in the community. It has helped me shape and even grow my courage to speak with people, because I realized one thing: the youth in Nairobi has different needs from my youth in Kajiado. The youth in Kajiado has different needs to the youths in Machakos, and the same different needs to the youth in Kiambu. And moving forward, I trust God that in the next phase, if it will happen, they'll focus on each area with their specific needs. Because like here in Kibra, the youths are very, there are a lot of things happening. So if it is something, a project that is coming, it has to be done in the shortest time possible. And because people here, life is hard and you have to look for opportunities every day. So when it is very much derailing, people tend to lose hope and shift their focus to other things. So Jenga Kijana has been an eye-opener to me and this community. I'd love to thank Christian Aid in conjunction with Beacon of Hope for providing this opportunity. And Street Theatre has benefited from this Jenga Kijana project. Before we used to do our street shows, and we would hire tents, chairs, PA system, and it was very costly.
I knew the program from my friend called Moses Mumo Makudi. He's the one who introduced me to the program, Jenga Kijana. And before the program, I was just around doing my percussionist stuff. You know, I am a drummist. So, and we have a place there in Kibra called Magoso School where we train. So before we were just training the small kids, the big people, how to drum and stuff. Yeah. And the program has helped me so much because I've gained a lot. Before, I knew nothing about the business stuff, but the program taught me about the business, how I can manage the business, how I can relate to people, and how I can also save. Because we young people don't have the tendency of saving. Just get your money, spend it, do everything. Then tomorrow again you search the same stuff. But the Jenga Kijana taught me how to save your money for future use. So what I like about the program is that the program teaches we young people to be together, to share ideas together and come together for a better cause. So the program has been really helpful to us, because before, you'll get that everybody was for himself individually. But right now, we are working as a group to help each other ndo tutoke kwa hii shida tuko nayo sahi. So tunasaidiana, program inasaidia tusaidiane sana na tushikane kama mandugu na madada, ndo mambo ikuwe fiti. Tusikae tu hapa kwa hii shida yenye tuko nayo, at least tujengane kwa society. Mi personally nimejijenga sana sana. Juu before Jenga Kijana tulikuwa tunapiga hizi mashughuli za mtaani, unaget tuko na maboys tunachanga changa do, but ikifika time hiyo do ikifika, niseme imefika mwisho wa wiki, unapewa do zote, like hakuna ile do inabaki yenye tunasema hii ni ya emergency, unapewa yote. So after nimelearn kwa Jenga Kijana, after the studies and stuffs, tukakam nika realize kama kijana inafaa ufikirie about the future, na kufikiria about the future ni venye nita save, venye nitajimanage, na venye society yangu itanichukua, na venye nitajiepusha na vitu mingi za pale mtaa. So mi personally nilijijenga, sasa naweza save, naweza piga biz, sasa naweza ongea na customer vipoa sana, yani naweza engage one on one talk, tusikilizane mpaka tuelewane. Yeah, so sasa naweza fanya vitu mob sahi, sasa naweza saidia wasee wangu kufanya vitu mob, kwa encourage waendelee.
Wachana na hizi vitu za mtaa, wakam pamoja tufanye vitu. Unajua kuna vitu za mtaa ni mingi, unapata mavijana wako pale kwa drugs, kwa nini, lakini sasa hii naweza toka hapa nikaambia kijana mwenzangu kuja kwa City Theatre tupige ngoma, hii ngoma tutaenda pale Beacon tuwaperformie itujenge. So sasa hii naweza chukua kijana wangu mmoja ama wawili ni watoe kwa ile vitu mbaya mbaya wanafanya. Juu program ilinisaidia kusaidiana.
Oya, Chief Cardiff hapa, msanii spoken word. Alikaa Ocha baada ya shule na kujiuliza na hii robbery ni nini. Akahamia Nairobi shamba la mawe. Aliingilia wizi kupita mwezi baada ya wiki 2 kitu Jumamosi hivi, Winnie alikam na ripoti ati hayuko tena. Mobo ameshamnyang'anya uhai. Tulimchangia Ocha, tulimpeleka mazishi tulifanya, ilikuwa mother bro na hii sis. Mother na sis waleta huzuni hata kujitupa kaburini. Futi 6 bila mada jo ujinga na fitina, hayuko tena. I've never seen a man cry till I see a man die. Buda aliyekaa mtoi huzuni na frown ilibaki scar on his face. Alijaribu kujikaza kisabuni but machozi ilifanyika slippery. Time ya dhiki, majirani walifaa walipanga foleni wa kimonster, hata kawa walimo kimonster. Luwere luwere Nyasaye kulinde. Madhaka aliscream Nyasaye kumlinda na kange mlinda madu angemwinda. Atueni Moriongori kimpino mtana namba 2 kwa mfuko elaji hiyo imejono pro wako a great loss kwa mtaa 15 si kidogo, na kuna alikuwa mfika miaka 19 na wachanga mno kuingia kwa mchanga toka kila hood, Kibera, Dandora, Mathare, machozi drop 14 times 15 lipo drop, niliamua hii sili Islando, hii sili kaskazini, mashariki, kusini na magharibi mwa Nairobi tulipata news. Alianza kuiba kiwa wax akachujwa, so kasi ilianza kazini, madem kurev na kuzini ndio ilikuwa form. Dide ilifika iliposanya madha fulani mkoba nduru ilibust, the only thing niliona ilikuwa damu ina pump from the brain, sururu through the skull, mawe kwa kifua, blazing tower kwa west, man ameshafariki, jua yake imesha set magharibi. Umechocha tuweni shata, but life yako kizima hakuna kuyashakata. Alipo mob justice juu apishu yengo haribu mchuzi juu pia the other day alishuhudia too much of justice ilikuwa sumu kwa besha yake. Siku nyani kufa miti zote umwagiwa maji ya sabuni, bisa alimshoot straight kwa brain. Umsa alikuwa ameunga akili but alishindwa kusukuma mjengo ndo aweze kumanga. Hii ni part of the ghetto gospel from this world, hayuko tena cause mauti imesha expel. Jaa amani, atakaa pori imejaa amani, bunde si illegal. By doing this una put your life under siege ka Steven Seagal. When boy grown up we Seagal. Kwa mtaa unaitwa ma fallen soldiers walive na gaa na kudedi nayo wadeserve name kweli? Sidhani. Cause a kingdom that fights against itself is divided and fallen. Wana mada moja, seven wana rise kama mchele, wakiwa na beef na mrea na masase, ati mgeni njoo mwenyeji apone, mwenyeji dedi. Kwa mazishi yako tukule pilau. Issue ni real, kuiavoid ni kaa kuhata ngumi uso kwa kufunga macho. You better change cause utakuwa marehemu mtarajiwa. From this world hayuko tena, moto imesha expel. How can God bless this nation when the blood of the ghetto youth is crying from the ghetto grounds? How can God bless this nation when the blood of the ghetto youth is crying from the ghetto grounds?